Mtazamaji wa PDK Generation, kuna tangazo hapa ambalo ni la kuitwa kazini. Jambo jema hili ambalo serikali imefanya kupitia Wizara ya Afya. Itakumbukwa kuna miezi michache tu iliyopita kuna tangazo lilitoka kwa ajili ya ajira kwenye Wizara ya Afya na pia katika Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa ambayo iko chini ya Ofisi ya Rais kwa maana OR TAMISEMI. Kwa upande wa TAMISEMI tayari walishatoa hizi ajira na tayari wahusika wamekwenda kuripoti katika vituo walivyopangwa, kwa maana ya kuanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri na kwenye halmashauri pia tayari wamekwenda kuripoti. Na ile ilikuwa ni kwa ajili ya sekta ya afya pamoja na walimu, watumishi wa afya pamoja na watumishi wa walimu. Lakini kwa hili la leo ni kwa upande wa afya peke yake, ambapo Wizara ya Afya sasa imetoa majina kwa wale ambao watakwenda kufanya kazi kwenye taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Afya, lakini pia kwenye baadhi ya taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Ulinzi. Tutaangalia pia wametoa maelekezo hapo, takupitisha tu yale ya msingi, dondoo za muhimu ambazo zimeandikwa humu. Jambo la kwanza ambalo limeelekezwa hapo ni kwamba hizi ajira ni zile ambazo zilitangazwa mwezi Aprili na dirisha likafunguliwa kuanzia tarehe 21 Aprili 2023 mpaka tarehe 4 Mei 2023 ndipo lilipofungwa. Na kwa wale walio apply sasa wakati ule wanaambiwa kwamba kwa ambao majina yao yako kwenye hiyo orodha wanatakiwa kuripoti ofisi za wizara katika ukumbi wa Chuo cha Uuguzi na Ukunga Mirembe kuanzia tarehe 30 Juni 2023 mpaka tarehe 13 Julai 2023, kwa maana ya ni kipindi cha wiki mbili wamepewa ili kukamilisha taratibu za ajira. Aidha, wanatakiwa kufika na nakala mbili kwa kila cheti ambacho kilitumika katika kuomba ajira, ikiwa ni pamoja na hivi hapa amevitaja, sitavisoma kwa sababu ya muda. Lakini takwenda kwenye jambo jingine ni hili hapa. Amesema waombaji waliopangiwa Wizara ya Ulinzi. Kuna baadhi ya waombaji pia ambao wamepangiwa kwenye taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Ulinzi. Kwa hiyo wameelekezwa kwamba waliopangiwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa wanatakiwa kufika ofisi za Wizara ya Afya Dodoma, jengo la bima ya Afya NHIF, ghorofa ya 4, fourth floor, kuchukua barua za kupangiwa kituo cha kazi. Aidha, hawa watatakiwa kuripoti kwa mwajiri katika muda ambao umeainishwa kwenye barua na kupangiwa kituo wakiwa na vyeti halisi, original certificates, vya masomo kama ilivyoelekezwa hapo juu, ili vihakikiwe na mwajiri kabla ya kupewa barua ya ajira. Kwa maana ya hawa wako kwenye sekta ya afya, lakini wameajiriwa kwenye Wizara ya Ulinzi, wako chini ya taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Ulinzi. Na waombaji wote ambao majina yao hayakuonekana katika tangazo hili wafahamu kuwa hawakupata nafasi, hivyo wasisite kuomba tena wakati nafasi za kazi zitakapotangazwa. Waombaji wote mnasisitizwa kuzingatia muda wa kuripoti kazini kama ilivyoainishwa hapo juu. Wizara itachukua hatua ya kujaza nafasi hizo kwa wale ambao hawataripoti kwa wakati. Na tangazo hili limesainiwa na Dr. Seif A. Shekalaghe, Katibu Mkuu, Wizara ya Afya, leo tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka wa 2023. Mtazamaji wa PDK Generation, sasa nakwenda kukuonyesha kada ambazo ndio zimechaguliwa, baadhi ya kada ambazo wamepata ajira. Kwa ufupi nitazipitia tu baadhi kwa haraka haraka, lakini sitakwenda kwenye majina, ila nitakachokifanya nitakuwekea link kwenye sehemu ya description ya video hii hapo chini, kwamba utakuwa unapata changamoto kulifikia tangazo hili. Nitakueleza namna kulifikia, lakini pia nitakuonesha, nitakuwekea na link ya moja kwa moja ya kwenda kwenye tangazo hili hapo chini. Baada ya makala hii, chini hapo kuna sehemu ya description, nitaweka link ambayo ukibonyeza hiyo itakupeleka kwenye hili tangazo. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, kada ambazo zimepata ajira ni kama daktari bingwa daraja la pili, daktari bingwa daraja la pili, alafu kuna daktari daraja la pili, And then kuna daktari meno daraja la pili, and then kuna afisa muuguzi daraja la pili, kuna afisa muuguzi msaidizi daraja la pili. Hawa hapa wako wa kutosha tu, wamepata nafasi. Kuna afisa afya mazingira daraja la pili, alafu tuna afisa afya mazingira msaidizi daraja la pili, kuna afisa mteknolojia daraja la pili kwa upande wa maabara, kuna afisa mteknolojia daraja la pili upande wa mionzi, kuna fiziotherapia daraja la pili, alafu kuna fundi sanifu vifaa tiba daraja la pili. Hawa ni biomedical engineering technician ambao hii nayo ni kada ambayo haina muda mrefu sana kwa Tanzania, lakini inakuja vizuri. Alafu kuna mfamasia daraja la pili, alafu kuna mhandisi vifaa tiba daraja la pili, and then kuna mteknolojia daraja la pili upande wa dawa, alafu kuna mteknolojia daraja la pili upande wa meno, kuna mteknolojia daraja la pili upande wa maabara, alafu kuna mteknolojia daraja la pili radiolojia, kuna mtoa tiba kwa vitendo daraja la pili. Hizo ni baadhi ya kada ambazo zimepata nafasi. Kwa hiyo bila kupoteza muda sana, ni vyema hili tangazo ukalipata ukasoma mwenyewe na ukaweza kupata kwa undani zaidi in details na majina ya hawa ambao wamepata nafasi hizi na mahali walikopangwa. Sasa namna ya kuweza kupata hizo taarifa na tangazo lote kwa ujumla, kwa sababu hapa nimekupa kama dondoo tu. Utakuja kwenye fungua browser ambayo unaitumia pale, andika tu address ya Wizara ya Afya MOH, moh.go.tz, hiyo hapo. Ukiandika itakuja hivi, ili mradi tuwe na internet. Kisha kuja hivi, utakutana na hii kitu hapa, kuna taarifa kwa vyombo vya habari, hiyo achana nayo. Utasoma wakati mwingine ukiwa na interest za kufahamu mambo haya, na ni muhimu sana kutembelea tembelea website hizi za mamlaka mbalimbali za serikali. Kwa hiyo ukishuka unakuta tangazo hili hapa, tangazo la kuitwa kazini limekuwa posted June tarehe 28, 2023. Bonyeza hilo, bonyeza hapo, linafunguka hili tangazo. Kwa hiyo kukurahisishia, nitakuwekea link chini ya video hii hapo mahali kwenye description utaona kuna link, alafu ukibonyeza hiyo itakupeleka moja kwa moja kwenye hili tangazo. Kwa hiyo utaweza kulidownload na kusoma mwenyewe, utaweza kudownload na kusoma mwenyewe na kupata maelezo mengi zaidi. Tukutane next time, PDK Generation. Bye bye kwa sasa, na nawatakia kila laheri kwa wale ambao wamepata ajira hizi.